Dharau. Kwa hali hiyo amejishusha yeye mwenyewe, hata kabla ya watu kumshusha. Wanaweza kaja hata kwenye kikao cha ukoo, haendi. Kwa nini haendi? Hana jipya. Kuanzia ngawira hadi mawazo. Yeyote atakaye, ili mradi tu amevaa suruali. Kwa nini hana jipya? Na hata yule anayekuja haamini hivi tutaishi au atafanya kama yule hapo atasema. Na ndio maana leo nataka nikufundishe kwamba pale ambapo unakuwa huna kitu, unajua, ngoja niwaambie kitu. Hakuna namba yoyote inayosomeka hapa duniani isianze na zero. Zero ndio namba ya kuhesabia. Jipigia makofi kama una zero, kwa sababu zero ni namba. Ah! Hello? Sikiliza, ukiweka moja alafu kaandika sufuri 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 sufuri, inatengeneza kitu chenye thamani kwa jina la Yesu. Ah! Tunaanza na sifuri alafu ndio tunaenda kuweka moja, na duniani hapo fedha zote nyingi zenye heshima zina moja alafu zina sufuri.
Amina.
Sasa niambie, kati ya sufuri na moja nani alianza? Utagundua sufuri alianza kwa jina la Yesu.
Amina.
10,000 nayo iheshimu ina sufuri nne, moja kama kamoja tu, kwa sifuri wamo wengi. Sema sifuri tuko wengi.
Sifuri.
Halo, wangapi wanaheshimu 10,000?
Amen. Amina.
10,000 iko vizuri, si ndio?
Amina.
10,000 ndio fedha kubwa Tanzania.
Eh.
Ila kwa taarifa yako, 10,000 namba ya kuhesabia ni moja tu, tena kamoja. Alafu waliobaki wote ni sifuri wanne. Kwa maana ukiona sifuri nne usishangae. Maana yake kuna 0.000. Ah, sio tunaanza kuelewana.
Amen.
Maybe you have 0.00. This is 10,000. Sasa umejidharau kwa sababu una zero. Lakini ngoja niwaambie kitu. Mungu alipoanza kuumba kulikuwa kuna zero. Kwa hiyo zero ni namba ya kimungu, jipigie makofi. Ah! Yeah! Zero kwa jina la Yesu. Zero ndio inayotenda muujiza. Vitu vingi unavyoviona vimetokea, wenye zero ndio walianza kuvifanya. Wale waliodharauliwa, wale walioonekana si chochote, si chochote. Na wenye zero ndio hawa. Kwanza wenye zero wanajizira, wakivishaka potelea mbali, wakifurahi potelea mbali, wajua watakavyojua mimi nafanya tu. Kwa sababu haogopi chochote, ana zero.
Amen.
Wenye namba za kuhesabiwa wanajistahi. Wenye zero hawanaga shida. Mimi najua kuna watu ambao walishawahi kuishi na zero.
Amen.
Wakati ulimwengu wa roho, zero ni namba kubwa, ni namba yenye heshima. Mwanafunzi akitaka aache shule aanze kupata zero, anakata tamaa kabisa. So hajui kwamba kwa nini Mungu ameumba zero, kwa sababu kwenye zero hiyo kuna pointi nyingi zinakuja kuongezeka. Wengi wanakata tamaa kwa sababu ya zero. Sema ndugu yangu, hiyo zero ulionayo isikuogopeshe.
Isikuogopeshe.
Mwambie hivi, niseme nisiseme? Baba, bila zero wewe usingetokea. Nadhani watu wazima wameshanielewa.
Amen.
Watoto hawajanielewa. Zero ni namba moja ya msingi sana. Zero ni namba moja ya msingi sana.
Ya msingi sana.
Bila zero wewe usingekuwepo. Sasa nyinyi mnaogopa zero. Alafu bila zero maisha yaendi. Maisha yafanye nini?
Amen.
Sasa leo nataka nikwambie miujiza mingi inatokea na zero. Kwenye zero ndio kwenye muujiza wako. Hebu nenda akanisomea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Alafu anza na mstari wa pili. Ndio nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu sana. Watu wengi wamejikatia tamaa kwa sababu wana zero.
Inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
Ehe. Ishia hapo tu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maana yake ukisikia wanakuambia mtu ana utupu, maana yake hana nguo hata moja. Hata ile chupi hana. Si ndio?
Amen. Amen.
Si ndio?
Amen.
Ni utupu, yani nimemkuta yule dada, yani ni utupu. Maana yake hata ile nguo ya ndani hakuwa nayo.
Amen.
So dunia yenyewe unayoiona hii tunayoishi, siku moja ilikuwa utupu. Sasa wewe kwa sababu una utupu umebabaika, umeshakata tamaa, umeshaacha kumwomba Mungu, asema mimi sina kitu. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo nchi ilikuwa tupu, ilikuwa haina kitu, maana yake ilikuwa zero.
Mwambie mwenyewe unaishi kwenye sifuri. Wewe usinibabaishe. Usinitishe. Wote tunakutana kwenye sifuri humu. Sifuri. Sasa unalinga nini? Sasa nataka tujifunze maneno ya Mungu. Ngoja niwape siri. Watu wengi ambao Mungu amefanya nao matendo makubwa empty. Mungu anasema nchi ilikuwa giza tena ukiwa. Wakati ikiwa giza na utupu, Mungu akaanza kuumba. Mungu haanzi kuumba kwenye kitu ambacho kipo. Elewa hiyo. Mungu anapotaka kukuumba, anapokuokoa, anataka kukuta na zero. Na hiyo ndio inayomfurahisha Mungu. Akikukuta unavyo vya kwako, maana yake unampa kazi, aidha kuvipangua au aweke juu, inamshinda. Nani alishawahi kujenga nyumba? Nani alishawahi kuona nyumba inajengwa?
Amen.
Ha, tunapenda kiwanja ambacho hakina kitu.
Sasa.
Watu wazuri wanapenda kununua kiwanja ambapo hakuna kitu. Tukitaka kushusha ghorofa, hatutaki kujenga kwenye nyumba ya mtu. Hatutaki kujenga kwenye msingi wa mtu. Tunataka tukute empty. Tena sasa kwa kawaida tukiwa tunataka kujenga ghorofa tunaleta na greda kwanza. Inakwangua na hii ardhi mbovu mbovu inatolewa. Tunatoa baadhi ya ardhi ya juu, layer ya juu. Tunatoa, tunatupa kule, hatuhitaji. Tunataka zero kabisa, point zero zero. Penye 0.00 ndio tunapojenga magorofa. Kwenye kanyumba kako watu kikanunua, tutakaendeleza tu, lakini hakatafikia viwango tunavyotaka. Ili tutengeneze kitu tunakutaka wewe mwenye zero.
Amina.
Umenipata sasa?
Amen.
Tunakutaka wewe mwenye zero, kwa sababu kwenye zero kuna thamani kubwa. Madini unayosikia wameyapata, wanayatumia yenye thamani waliyapata kwenye zero. Walikuta ardhi kavu, wakachimba chini kuna madini. Sasa wewe ulio zero, unajua ndani kuna nini? Haya, twende kwenye neno la Mungu. Nilikuwa naweka sawa. Najua kuna watu wamejidharau mpaka wengine walishaambiwa sasa wewe naye. Hivi? Ngoja niishie hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakatifu wengi waliofanya mambo makubwa walikuwa na zero. Mungu alianza nao zero. Vya kwao vyote alifuta. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 9, wakati Paulo anaondoka kwenda nani? Alikuwa anaenda kwenda kuua watakatifu wa Mungu. Dameski, mji mkuu wa Syria. Akiwa njiani anakutana na Yesu. Kumbuka Paulo alikuwa anajiona anavyo. Paulo alikuwa anajiona anaweza. Sasa Mungu alichofanya akampiga upofu pa. Alafu akawa kama amemuua. Akamfuta yote aliyokuwa anafikiria, akaanza zero. Akaanza Paulo akawa kipofu. Aonje maisha ya kutokuwa nacho kabisa. Yaani hana mali, hana hadi macho. Mungu ndiye anaanza kumtengeneza. Amefuta kila kitu alichokuwa anakiwazia, kila kitu alichokuwa anajivunia. Kilichokuwa kinampa kiburi amefuta. Akamtengeneza kwanza zero ili Mungu amtumie ili aanze kumsuka. Alivunja kila kitu akatengeneza zero. Umenielewa?
Amen.
Umenielewa? Umenielewa? Kwa macho yenyewe alianza kupewa na Mungu, akafuta yale yenye kiburi, akafuta yale yenye jeuri, yale yaliyokuwa yanao watu, akafuta. Hapa mtumishi wa Mungu aenda muombea macho sasa ya kimungu. Alipoombewa, alipoona, akasema ha, nimeona. Kuanzia leo mimi, na Yesu ameshamwambia wewe utakuwa chombo changu. Tena utanitumikia kwa machozi. Kwa hiyo ili anitumikia kwa machozi lazima nianze na zero. Tuanze kujenga vya kwangu. Ili ujenge ghorofa, ukinunua jumba, unabomoa chini, unagawa nondo, unagawa matofali, unagawa bati kwa watu wanaenda kufugia kuku, unagawa waya, unabomoa kila kitu. Alafu unaleta giredi unafuta. Tunataka kuanza na zero. Nani unaogopa kuanzia zero leo? Tunataka kuanza na nini? Mungu akaniambia hivi, nenda kaambia watu wangu, nataka kuanza zero kwa sababu kuna baadhi ya mambo mengi yalikuwa yamewafunga. Yalikuwa yameharibu ushuhuda. Yalikuwa yamewafanya wajione wanajua kumbe hawajui. Sasa nafuta kila kitu naanza zero. Halo! Halo! Mungu anaweza kukujenga leo na kabla huu mwaka haujaisha utaniambia.
Amen.
Utaniambia. Utaniambia. Nisikilize, mtumishi wa Mungu Musa alikuwa amesoma mpaka elimu ya Kimisri mpaka chuo kikuu, akapita na jeshi akamaliza. Akajiona yeye ni mtu wa maana. Mungu alipoanza kumtumia akafuta zero, akakimbia na Fimbo tu ameshikilia, maana yake alichobaki nacho ni mtumishi. Vingine vyote Mungu alifuta kwa jina la Yesu. Futa kabisa. Tunamwona Musa anatoka katika Misri, anakata jangwa kuelekea Ethiopia, hana kitu, amebaki na fimbo. Amefika kule, amebaki na fimbo tu, fimbo ndio inayomsaidia. Akaanza maisha upya, akaanza kibarua cha kuchunga kondoo, akaanza kujifunza ukuhani kwa Yesu. Hana kitu, biashara yake miaka 40, hana kitu, anatembea na fimbo tu, maana yake alikuwa zero. Siku Mungu anakutana naye, anamwambia Musa, sikiliza, simama hapo ulipo, ni mahali patakatifu, nataka nianze kukujenga. Alikuwa hana kitu. Unanipata? Musa alikuwa hana nini?
Hana kitu.
Hana kitu. Anamuuliza Mungu, una nini? Sema nayo fimbo. Sema sasa kupitia hiyo fimbo ndio nayo anza nayo muujiza. Sasa muulize ndugu yako, wewe una nini? Muulize wewe una nini? Sasa yawezekana tu huna kitu ila una sura nzuri. Unajua kuna watu wengine hana kitu, yani ukimuuliza una nini, hata sina kitu, lakini mimi mbona mrembo? Huo urembo wako Mungu ataanza nao. Ah, sina kitu lakini si handsome. Huo handsome Mungu ataanza nao. Ah, inatosha hiyo kwa jina la Yesu. Kwanza nikupe picha moja. Kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa Esther, mwipo wa Mordekai. Alikuwa hana kitu. Kwao wamekimbia, mama yake na babake wamekufa. Si unanielewa? Hana kitu. Hana
Kitu.
Sasa ila sema ila alikuwa na kaurembo.
Ila
Unanipata sasa?
Amen.
Unanipata sasa?
Amen.
Kale kaurembo kalifanya wa kiongozi mkuu katika nchi, kama malkia wa nchi akaolewa na mfalme. Alichokiangalia Mungu, alicho nacho ndicho alichoanza nacho kwa jina la Yesu. Sema sijidharau. Sema mimi sijidharau. Nilicho nacho ndicho Mungu atakachoanza nacho. Zero. Yaani haijawahi kukimbia hata hatua hii. Maanake inatoka kiwandani ikaletwa kwako. Inasoma zero. Baba, thamani yake unaweza usiiguse. Thamani yake unaweza sema kumbe mimi thamani yangu hawezi kuigusa kwa sababu mimi na zero. Nimewaambia hivi, nyinyi mlikuwa mjui kitu chenye zero ndio chenye thamani. Ukinunua gari tunahesabu mileage. Hiyo gari imetembea mileage ngapi, tunapunguza hela. Tukikuta ina zero, gharama yake ni kubwa. Tukikuta ina kilomita 10, gharama inapungua. Kadri kilomita zinavyozidi kuendelea, tunapunguza gharama. Ila tukikuta ina zero, thamani yake ni kubwa, maana haijawahi kutembea. Wewe ndio unaanza kuianzisha. Kwa hiyo lazima uinunue kwa thamani kubwa, maana yake haina shida yoyote. Mama Maki, umeelewa hapo? Kumbe zero ulionayo inasaidia sana. Alafu wewe ni wa thamani sana kwa sababu una zero. Usije ukajishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakupa hiyo picha, siku ukienda kununua gari, uulize hii gari imekimbia kilomita ngapi? Sasa gari imeshakimbia kilomita 70,000. Imekimbia kilomita 100,000. Maanake jamaa alishatumia mpaka amechoka. Mpaka mafundi walishaanza kurekebisha. Huwezi ukalinganisha na gari ambayo ina zero. Tumeelewana? Tumeelewana? Haleluya. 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 Muulize ndugu yako, kwani wewe gari yako inasoma kilomita ngapi? Mwambie kama ina zero ndio leo Mungu anataka aanze nayo leo. Basi mama, hiyo zero, hiyo zero hiyo. Leo Mungu anataka kuifidi namba nyingine. Sisi tutaijia, tutaijaza namba. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimetambua kwamba hapa nilipo mimi ni wa thamani sana kuliko hata nilivyokuwa nawaona. Maana mimi nilianza na zero. Yawezekana wakisema wenye upako wao una sifuri. Sasa ngoja niwape siri. Kuna watu wanapenda akiona mtumishi yeyote anakimbia, na naomba unipe upako. Wewe unajua upako unaoenda kuuchukua ni wa namna gani? Sikiliza, ukiwa na zero ni nzuri, kwa sababu kila mtu Mungu anampa upako kutokana na huduma yake. Ukichukua upako wa kwangu mimi, wakati wewe ni mwalimu, itakupa tabu. Ukitaka kusomesha unashangaa, unachekesha. Halo?
Amen.
Halo? Unaanza machachari, upako wangu mimi ni mwingine na wa kwako ni mwingine. Mwombe Mungu akupe upako unaoelekeana na Huduma yako. Yawezekana wewe ni mwana maombi, unataka upako wa kwangu mimi nikupe. Mimi sawa, maombi yapo, baadaye nikitoka kwenye maombi na maovyo mengi. Mimi kufundisha naweza, kuhubiri naweza, yaani ukiniletea habari nyingine kuombea naweza, vitu karibia vingi naweza. Sasa nitakuvuruga akili. Upako.